Wewe wacha nikwambie, nilisema mara ingine na narudia tena. Kama sina kazi mnataka niende niibe ndio asome? Kama sasa school fees itakosa, basi atakaa pale kwa mlango. Kama nitapata pesa ataenda shule. Yeye kama ataamua kukuja mahali niko atakuja, kama ameamua atakaa huko atakaa huko. Simple.
Na akiamua kukaa na Becky?
Ni sawa, ni sawa, hakuna kitu ingine, lakini kuna siku najua atanihitaji.
Hello guys, welcome back to Namu TV, and of course mimi nasema thank you so much for your support since day one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you and may God bless you all wherever you are. Mimi nasema thank you so much for your support. Na road is to 5K subscribers. Ndio my director? 5K subscribers. So kindly guys subscribe na everything will be fine. So the reason as to why we are here, nilikuwa nimepigia Mr. Dickson simu. Muliona venye alifanya Shilar and akapotea after ameambia Shilar sijui Becky sio biological mamake. So we are here, nataka tuongee na Mr. Dickson kidogo mambo mawili matatu, tuone mambo itakuwa namna gani. And he is here. Mr. Dickson, kuja hapa kidogo. Kuja hapa kidogo usalimia watu. Wacha hii kiburi na kuanga nayo.
Sina kiburi.
Salimia watu.
Uko aje?
Mimi niko poa.
Hata mimi niko salama, nashukuru. Nasema ni asante kwa mahali nimefika. Nashukuru. Ambia mafans tunashukuru kwa support yenu. Vile mnavyotupigania, tunasema ni asante na Mungu awabariki.
So Mr. Dickson, the reason as why nimekuita hapa nataka tu tuende haraka haraka because kuna some questions ulifanya mpaka nikaona it wasn't a good thing yenye ulifanya. So nikaweza kuona nikuite kwanza tuongee kitu kidogo because you remember very well venye ulitoka the last video ulikuwa kwa kitoo, ulitoka after umwambie Shilar Becky sio mamake. Ndio kitu ilifanya Shilar akakuwa na stress sana mpaka pia akakimbia. Na nikamkimbiza but sikumpata. So this is the reason as to why nimekuita hapa because nilikufuatilia haraka haraka nikakupigia simu nikakwambia naomba tupatane kwanza kabla uende. So far umeongea na Becky ama umeongea na Becky?
Sijaongea na yeye so far.
Hujaongea na yeye. Na okay. Mimi nataka kusema kitu ya kwanza, mimi nasema kitu ulifanya sio kitu poa. Si kitu mzuri, hata unikasirikia ama ufanye nini, sio kitu mzuri ulifanya. Because there's no way, unajua hata kama nilikupatia good example, ndio nikuje nikuprove shirt ni yangu, lazima nikuwe na evidence ya kutosha, si ni kweli? Lazima niseme hii ni yangu, nilinunua hapa, hata kama itawezekana, kama nimepigwa picha nayo, nikuoneshe, nikwambie hii nilipiga nayo picha, shirt ni yangu. But wewe ulikuja tu direct, ukashindwa kuprove Shilar ya kwamba wewe ni babake. Kwa sababu angekuwa ni mimi, kitu ningefanya ningekuja na, you know, ulifanya kitu ya makosa and ilikuwa unyenyekee kidogo because 17 years na unaambia mtu ulienda kutafuta alafu umekuja mikono mtupu, haizi akakuelewa.
You see, wewe unaona ya kwamba wewe unaona makosa, lakini wewe huoni hata mtoto mwenyewe hana heshima. Because sasa nilifika mahali nikaona hiyo kiburi yako nayo ni kama baadhi ya kitoo nimeona ni kama kuna mahali anaingilia. Hata wewe nimeona uko kwa hiyo laini. Nimekuheshimu tu kukuja, lakini hata mtoto mwenyewe unaona hana heshima, hana hata respect. Nimejaribu kunyenyekea mbele yake, nikamwambia pole. Ninajua ndio nilikuacha hii miaka yote. Na sababu nimekuja tukae chini, sasa tunataka tujue ya kwamba tutapanga nini from there. So na yeye unaona hakukuwa na hiyo respect. So ndio ikafanya nikaona acha ikuwe tu venye itakuwa.
Okay. But unajua kwangu mimi venye nilikuwa ningejaribu yani kuongea pangu personally, mimi nasema huyo mtoto ilikuwa umuongeleshe vizuri kwanza. Umwambie the reason behind, umwambie what happened from the scratch mpaka mahali imefikia akajikuta ako na Becky. But mimi sikusikia ukimwambia. Na kama mzazi nilikuwa na expect umwambie yes tulikuzaa, lakini kwa sababu hali ya maisha ilibidi niende kidogo niende kutafuta baada ya mama yako ameiaga.
Hiyo yote mimi nilieleza huyo mtoto.
Hukumweleza. But hukumweleza in a good way.
Hakuna kitu sikumwambia.
But
because unajua Kama utaeleza mtu kitu na huyo mtu hata yeye mwenyewe asikii, anaongea venye anataka, ako yani huyu ni mtoto ambaye ako very arrogant. Sijui wamemlea aje. Number two, ule ambaye niliachia huyu mtoto ilikuwa inafaa amwambie baba yako yuko, lakini unaona sasa aliambiwa baba yake amekufa. So kama ni wewe sasa, makosa iko kwangu ama makosa iko kwa ule alimlea? Ana ule alimlea alimwambia kwamba baba yake alikufa na mimi bado niko.
Okay, wewe mama yake alikufa ukamwachia Beki, si ni kweli? Lakini sasa venye alikuwa na Beki, ulitafuta Beki ukamwambia Beki, nataka kuongea na mtoto wangu nione hali iko, kwa sababu wewe umetokea after sisi tumepatana na Shilar akitaka kutupa mtoto, ndio maana wewe umetokea. But kama ungekuwa good father, ungewahi pigia Beki simu muulize Beki, nilienda kutafuta lakini hali ilikuwa hivi na hivi na kuna mtoto nilikuachia, nataka kumuona. Wewe Mr. Dickson hukuwahi shughulika up to a point whereby sisi wenyewe tulikuwa tu kwa shughuli zetu, tukaona mtoto anaingia kwa msitu, kufuatia tukapata kumbe ni Shilar alikuwa anataka kutupa mtoto. That's where wewe ulitokea.
Okay. Now let me say this. Unajua pia kuna wakati simu yangu ilipotea. So ikawa nimepoteza contact zao. Na sasa hata mwenye niliachia huyu mtoto hakuwahi nitafuta aniulize ulipotelea wapi. So nafikiri hapo tulikuwa na misunderstanding kidogo ya yeye hakunitafuta na mimi ikawa nimepoteza contact, so ikawa hatupatani. So hapo ndio mahali shida ilikujia.
Na umai rudi, wewe uliai rudi kwa plot yenye mlikuwa mnakaa na huyo mtoto uangalie, useme ah, kuna mtu niliacha hapa, acha niangalie kama nitampata. Hivyo ndio mzazi anafuatilia kama kulikuwa na kitu ulikuwa unapenda na umeacha mahali.
Haina shida, lakini the way nilikuwa mbali. So ukuwa mbali, unaona hata nilikuwa mbali na hao sana. Mbali, si karibu. So you see the way mahali niko mbali, tena kupata transport ya kukuja, unaona ikakuwa changamoto. So changamoto zilikuwa mingi. That is why.
That's why ukaamua sasa kufanya hivyo. Na ulikuwa umesema una kazi and yet ulikuwa unataka uende na mtoto. Mr. Dickson, mtoto angeenda kusurvive aje? Kwa sababu mimi nilikuwa nakuambia hivi, huyu mtoto inafaa aende shule aendelee kusoma. Na wewe unasema una kazi. Alafu uko hapo unalia unataka mtoto. Na mafans wako hapo wanajua mtoto anafungua shule aende akalie mtihani yake amalize, kwa sababu ni mtoto wako, ni msichana na ako na dreams zake. Kila mtu anakuanga na dreams. Kila mwanafunzi yote mwenye ako shule, sidhani kama kuna mwanafunzi anaweza kuwa shule lakini ana dreams. Kila mtu ako na dreams zake. So we uko na mipango gani naye? Kwa sababu unasema una kazi na unataka akuje, atakuja akae kwa nyumba?
Wewe wacha nikwambie, nilisema mara ingine na narudia tena. Kama sina kazi mnataka niende niibe ndio asome? Kama sasa school fees itakosa, basi atakaa pale kwa mlango. Kama nitapata pesa ataenda shule.
Sababu sisi tulikuwa tunaona kama Beki alikuwa tayari akae na huyo mtoto, lakini wewe unapigana sana unataka huyo mtoto. Huenda Beki amejitolea akae na huyo mtoto, sababu hata huyo mtoto mwenyewe amezoea Beki, anajua Beki kama mamake.
Sikatai, nyinyi mnasema Beki anataka kukaa na mtoto. But ile mafundisho vile kumfundisha amemfundisha si nzuri. Sio vizuri. Mbona akamwambia baba yake amekufa?
Ina depend. Okay, unajua kuna vitu vingi tuna assume kwa sababu 17 years na hujawahi rudi, hujawahi piga simu. Hata kama ni wewe kwa akili yako utafikiriaje? Mtu alienda 17 years na hajarudi, je, kupigia simu aje? Hata wewe utafikiriaje?
But huwezi chukua, huwezi tamka kwa mdomo baba yake alikufa.
Wewe ulikuwa unataka mwambie alienda wapi?
You are not sure. Mwambie, angemwambia baba yako yuko, lakini ile siku ya kukuja hatujui atakuja siku gani, lakini baba yako yuko.
Hapo ndiye angeulizwa.
Hivyo.
Because unajua mtoto anaanzanga, unaona mtoto akifika miaka 7, sema tu miaka 7, kwa sababu hata mtoto anaanza kwenda shule akiwa maybe 7 years if I'm not wrong. Kufikia miaka 7 mtoto anaanza kujua wazazi wake. Na hapo ndio pia ataanza kukuuliza babangu alienda wapi? From 7 years, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mpaka 19. Hizo ni miaka ngapi ukiambianga tu mtoto babako atakuja, atakuja. Hata yeye atakuuliza atakuja kwani alienda wapi?
Hata wewe uko hata wewe unaniuliza ile swali na tena unajijibu. Because kama 7 years ndio si kukua. Mama yake mwenye niliachia angemwambia baba yako yuko, lakini ile siku atakuja ndio utamuona. Hivyo.
Hiyo ni miaka ngapi, Mr. Dickson?
But ijalishi hata kama ni 20, hata kama ni 40. Ijalishi, lakini angemwambia kwamba baba yako yuko, hajakufa. Lakini huwezi ambia mtoto ati baba yako alikufa.
Mr. Dickson, wacha kujitetea kwa sababu unajua it's here because tunataka kukusaidia.
That is that.
Sisi tulikuwa tumejaribu kukuunganisha mpaka tukakupatia opportunity ya kuongea na mtoto wako after 17 good years. Ukapata opportunity ya kuongea na mtoto wako.
Okay. So,
But in that opportunity tumekupatia, you did nothing.
okay.
Definitely nothing.
So
Kwa sababu tulikuwa tuna expect tuongee na mtoto wako. After hapo muelezee the reason as to why ulienda. Umuelezee kila kitu, but wewe ni kama ulipeleka kifua kwa mtoto wako. Na ilikuwa ngumu yeye kukuamini wewe ni babake after 17 years.
Anyway, so mnajua nyinyi ndio mnaanzisha hii maneno. Nyinyi mko na njama fiche na mko na maneno mnaficha ile ambayo mimi sijui. Na hii wakati mlienda kutafuta huyo mtoto, sijui ni maneno gani mliweka ndani yake. Kuna maneno nyinyi mmemkalisha chini, mmemuongelesha.
Tulitaka tuende nayo kutafuta mtoto, lakini kumbuka nani Mr.
Bana.
Dickson, ulituacha ukaenda. Si ni kweli director?
Niliwahi
Alituacha akaenda. Na tulitaka tukue na sasa hii unasema ati venye tulitafuta peke yetu kuna njama tulipanga, na wewe ndio ulikataa kutusaidia kutafuta mtoto. But ulifurahia tulikusaidia kupata mtoto, unakuja kutulalamikia.
Unajua hata saa hii sijui naongea nini because mtoto mwenyewe hata bado hatujaelewana. So sijui hata saa hii unaniambia nini. So mngesubiri kwanza nielewane na mtoto yangu ndio mkuje mniulize maswali.
Sasa
Kwanza hata saa hii mtanipatisha tu temba ingine na mimi sitaki.
Mr. Dickson, okay, after hapo ulikuja kwa ukali sana, ukataka kupiga kitoka, yani ukataka kutupiga sisi wote. And after hapo kitu ulifanya ni kitu yenye hata huyo mtoto ange, by the hata mtoto niliona alikuwa na roho ngumu, because angekuwa ni mtu mwingine maybe angefaint. Unakuja ukamwambia Becky si mama yake. Hata sio in a good way, ulimwambia like kwa hasira Becky si mama yake, mama yake alikufa, mpaka mtoto akabaki akijiuliza nini inaendelea. Ungekaa chini na yeye umuelezee, but wewe ulifanya roughly. So okay,
Na kuuliza ningeikaaje chini na yeye na nyinyi mumemweka ndani maneno. Ile maneno mpaka mtoto ako na kiburi, amejaa kiburi.
wewe hata ndio ulifanya akakuwa na kiburi because wewe huku muapproach venye inafaa kama mzazi.
Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Wacha kusema sisi. Wewe kila kitu hata uangalii tumekusaidia. Wewe unasema tu sisi tu ndio wabaya, sisi tu ndio wabaya. Uone hata tulikusaidia.
Fanye hivi. Sitaki mambo mingi. Tutakutana next tukitafuta mtoto tujaribu kuongea.
Sasa okay, umejipanga aje after umemwambia Becky si mamake? Umejipanga aje sasa? Unafikiria nini next?
Sasa nimemwambia tu ukweli. Sasa kwani ukiambia mtoto ukweli kuna kujipanga kwingine na nitajipanga. Yeye kama ataamua kukuja mahali niko atakuja, kama ameamua atakaa huko atakaa huko. Simple.
Na akiamua kukaa na Becky?
Ni sawa. Ni sawa. Hakuna kitu ingine, lakini kuna siku najua atanihitaji.
Okay, hebu kwanza nikuulize pia, unaweza ambia mafans, maybe ni mtoto mdogo kuna vitu haelewi, si ndio? Ni ukweli kuna vitu hawezi kuelewa. Atakutafuta. Hebu tuambie sababu kubwa ni gani yenye anaweza kutafuta? Labda kuna kitu yenye uko nayo bado yenye unaona lazima ataenda wapi atakutafuta.
Huyo ni mtoto wangu. Na
Hebu kwanza shika hii ukiongea kidogo. Iweke tu hapo.
unajua huyo ni mtoto wangu. Na lazima anitafute. Hawezi kosa kunitafuta because kuna vitu atahitaji kama kitambulisho nini, atanihitaji tu bado. So lazima tu kuna siku atanitafuta.
So hiyo uko sure atakutafuta?
Hiyo niko sure atanitafuta.
Hata kutafuta kwa sababu anataka kusoma ama kufanya nini?
Hata kusoma atanitafuta bado, lakini sababu sasa hiyo kiburi yako nayo, mnataka nifanye nini? Na nyinyi ndio mumeweka kiburi ndani yake. So yeye mimi nimemwacha na nimemwambia ukweli, wacha aende afikirie. Akishafikiria, nafikiri atafikiria. So akishafikiria wakiwa na mwenye niliachia begi, haya watanipigia simu ama watanitafuta, then tutajua tuta conclude na njia gani.
Na nikuulize Mr. Dickson, for that 17 years, maybe unaweza kuwa na familia nyingine mahali maybe, kwa sababu wewe ni mwanaume, unaweza kuwa uliamua ukaenda ukaanzisha familia nyingine.
You have so many questions zile ambazo zingine siwezi kukujibu sahi.
Wewe unataka kunijibu kuhusu gani?
Kwa hakuna swali lingine mimi nitakujibu.
Mimi nataka tuelewane kidogo, at least kidogo hata tukipatana na Shilar. Unajua Mr. Dickson, tuko hapa kwa sababu tunataka kusaidia kupatana na Shilar.
Shilar aliniuliza hiyo swali na nikamjibu.
Alikuuliza nini?
So siwezi, aliniuliza hiyo ni swali unaniuliza.
Gani? Kama uko na bibi mwingine.
Yeah,
Ulimjibu kwa sababu mimi sikukua.
nilimwambia sina. So wacha yeye afikirie and then wakiwa na auntie yake huyo, alafu watanipatia majibu.
Na sasa Mr. Dickson, hapo kuhusu shule, mimi naomba tu tuelewane. Mimi si nataka kusaidia.
Okay.
Unaona hata kama ni kazi. Unaona mimi nataka tuelewane. Sisi okay, wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Tunaweza saidiana by the way. Hapo kwa kazi, hapo kwa shule umejipanga aje?
Kwa mimi
Unaweza kuwa labda wewe unaweza kuwa na kasiri kako, unajua hata nikichukua mtoto nitamsomesha.
Unaona? Hebu kwanza tuambie hapo kidogo kama unajua tunaweza saidiana, usikuwa mgumu sana.
Kuna mtu amezaliwa hata hana nini, lakini Mungu anatoka tu from nowhere na unapata mtoto amesoma. So mtoto anaweza kuja na niongee na watu one two, one two, one two, mtoto atasoma. Na niko na imani mtoto atasoma.
Kwa sababu Na unajua nimeuliza hivyo kwa sababu unaweza pata labda baada maybe one, tuseme maybe one year, ama unajua Mungu ni ukweli umesema anabariki watu na njia tofauti tofauti, si ni ukweli?
Yes, yes, yes.
Labda ameweza amebarikiwa, wewe umemwacha hivyo na kabisa ukasema umchukui tena, ameenda amebarikiwa, labda ako na kazi mzuri mahali. Au utatoka hapo useme ati mimi nilikuzaa nikakulea.
I think sikiza nikwambie, mimi sijaacha mtoto na hii kitu nimerudia nikisema sijamuacha, sikukuwa na uwezo wa kumlinda. So umenielewa hapo? So hiyo ndio sababu. So hata yeye akipata kazi na atake kuniacha, ni sawa.
Utakuwa tu sawa. Au utasikia vibaya useme nilizaa mtoto alafu amenikimbia, kwa sababu watu wengi wanasemanga hivyo, nilikuzaa, nilikuzaa, nilikuzaa. Na unajua wanasemanga mzazi si mwenye amekuzaa, mzazi ni mwenye amekulea. Na sasa that's why unapata atakuamilia Becky kwa sababu Becky ndiye amemlea mpaka sasa amefika 19 years old.
Haina shida. Hata akisaidia Becky ni vizuri, hata Becky amemlea.
Hautaamua kuoa Becky sasa juu sasa na yeye ameamua. Unajua unaweza ona kama anasaidia Becky na unaoa Becky ndio awasaidie.
Hapana, sababu ya ile furugu ilikuwa pale. Saa hii wacha kwanza niende nitulize akili, then tutajua ni nini itafuata baadaye.
Mr. Dickson, mi najua tu ni hasira uko nayo, lakini unapenda mtoto wako, hiyo ni ukweli.
Tutaangalia hiyo maneno baadaye. For now.
Haya basi, ambia watu kidogo nikifikia kitu ya mwisho. Hebu ambia watu kazi gani unataka. Juu sisi tuko okay, sikiza Mr.
Kazi yenye mimi nataka.
Dickson, apart from kusaidia kupata Shilar, pia itakuwa furaha yetu tukiona umepata kazi, unaendelea kulinda Shilar, because usichukue Shilar alafu uanze kuteseka. Ni ukweli Mr. Dickson? So mimi nasema hata kama unachukua Shilar, tuone pia Mr. Dickson amepata kazi na anasaidia Shilar. Unaweza ongea hapa kidogo, useme kazi unataka kufanya. Ndara tukikupatia Shilar, mafans wajue kama amepata hii kazi, Shilar ataendelea na masomo. Ni kweli? Hebu ongea hapa before.
No, mi kwa kazi
Shika hii, wewe ongea na mafans hapa alafu nikuje. Na utoki hapa kabla sijakwambia utoke.
mimi wewe na wewe utaniletea kichwa.
Niko na wewe na dakika kama 5.
Utaniletea kichwa.
Wewe ongea na mafans.
Mimi naambia mafans ya kwamba wale ambao wananiona hapa na pale, mi am a driver, ukihitaji driver, mimi niko tayari, nitakuja. Hiyo ndio kazi ambayo niko nayo kwa mkono yangu. So kama umeisikia mahali ama kazi yoyote, nitakuja. Ifai uchague kazi hii duniani. Hii dunia ifai uchague kazi. Na mimi siwezi chagua kazi. So mimi niko tayari. Asanteni.
Umemaliza? Nataka kuuliza swali lingine. Nitakuuliza maswali heri unichukie. Lakini lazima pia mimi niko hapa tusaidiane.
Unajua zikizidi sana nitaenda tu.
Hapa tu ita depend. Ukijibu venye mimi nataka lazima pia mafans wajue way forward.
Zikizidi sana.
Okay. Unajua venye ulitoka, wewe hukujua. Acha nikwambie kitu by the way. Venye ulitoka ukaenda, umetupiga pale ukaenda ukasukuma kitoo nini nini na ukaenda. Shilar aliweza kukimbia. Na venye alitoroka hatujui alienda wapi. So maybe fike mahali tutatafuta Shilar akosekane.
Nyinyi wote ndio mlisababisha hii yote.
Hapana. Director, huyu mtu inafaa tumpige tu. Shida yake anasema mkono itembee.
Hiyo yote ni nyinyi mlisababisha.
Sisi tulisababisha aje Mr. Dickson?
Because nilikuja kwa upole, alafu nyinyi mnatoka huko mnaingilia, mnaleta furugu, mnauliza tu vitu zingine zile ambazo sijui nini nini.
Juu to be honest, sahi Shilar nilijaribu kumkimbiza lakini sijampata.
Nyinyi na Kiptoo, nyinyi ndio mtaniambia mahali ameenda.
So wewe unafikiriaje? Sasa nitakwambiaje mali ameenda? Sisi nataka sisi, unajua shida
Nani walimkimbiza?
alikimbia kwa sababu yenye ulimwambia.
Nani walimkimbiza?
Alitoroka mwenyewe after amekwambia, akasema hataki sasa stories za Becky na hakutaki na hataki stories zetu kwa sababu alidhani Becky ni mamake.
Basi. Basi.
Tena unakuja unamwambia yeye si mamake. Sasa tena kidogo kidogo Becky alimwambia wewe ndio babake. So mtoto ako confused.
Siku ile ndio mupate my daughter. Nyinyi wenyewe mlikuwa na location, kumbe mnajua mahali yako, mkamfuata, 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 mkampata. So tena ile location mlitumia, tumieni tu hiyo. Sababu nyinyi ndio mnanivuruga. Pakubwa sana nyinyi ndio mnanivuruga. Na kuna kitu mnaambia huyu mtoto.
Mr. Dickson, wewe ni mtu mgumu sana kuhandle. Kusema ukweli.
Mr. Dickson, wewe ni mtu mgumu kuhandle. Ni kama haushughuliki, yani ni kama hauna shughuli na familia yako, ni kama uko nayo, ni kama tunakuforce yani wewe huoni mali tumekusaidia kupata mpaka mtoto wako mwenyewe huku unajua mali alienda.
Sasa
Wewe huoni uzuri wetu, unaona tu ubaya wetu. Kazi ni kusema tu njama, njama, tulipanga njama, tulipanga njama. Njama gani sisi tulipanga?
Nyinyi wenyewe mnajua. Na ni hivyo. Na sina lingine. Tutakutana next, alafu tujue venye tutafanya.
Sasa hivyo ndio umeenda.
Hivyo ndio nimeenda. Na nimemaliza hivyo. Mimi sina lingine. Next time.
Wa? Wanasemanga kuna watu na viatu. Ndio hawa. So guys, huyu ni Mr. Dickson, tumekuwa tukiongea naye, lakini it's like we are forcing him kuongea na mtoto wake na kuchukua mtoto wake. Sasa sijui tutamsaidia because mimi nimejaribu kuongea naye lakini bado naona kiburi iko juu. Na sasa pia Shilar alipotea. Hatujui amekimbia akaenda wapi. Tutajaribu pia tuone kama tutampata. It's okay. Itakuwa furaha yetu tukimpata. But mimi nasema thank you so much for your support mpaka sasa hivi tumefika. May God bless you all. Na kama huja subscribe, make sure una subscribe, like and share. But bado tutaendelea kutafuta nani? Kutafuta Shilar pia tuone mali amefikia na tuone mambo itakuwa namna gani kidogo ya tuone kama tutampata. So mimi nasema tu thank you so much for your time and na kwa support yenu since the one mpaka mali tumefika hapa. We are hoping that tutapata Shilar na kila kitu itakuwa mzuri, na tutahope pia Baba Dickson, ati Baba Dickson, Mr. Dickson ataweza kurudi into his senses na aweze kutambua familia yake, because mi naona venye hata aliapproach Shilar hakumapproach in a good way, because kama umeenda mahali umepotea for more years, ukikuja you have to have a good reason as to why ulipotea, as to why ni kila kitu ili happen. But yeye alikuja tu haraka haraka, mimi ni baba yako, mimi ni baba yako. No, hata kama kitu ni yako, tuseme hii simu na claim hii simu ni yangu, lazima ni kuprove that hii simu ni yangu. So yeye anakuja tu hapa anasema mimi ni ana, yani mpaka hata Shilar mwenyewe hawezi amini, hawezi amini, anaweza dhani maybe ni kudanganywa anadanganywa. So guys, nasema acha tuone venye tutapata, tutatafutana na Shilar, tukimpata tutafurahia sana. So thank you so much for your time and may God bless you. Acha tuendelee kufanya hizi mission tuko nazo na mzidi kutuombea kabisa kabisa. So tunasema thank you for your time till we meet next time. Kama wewe ndio mgeni kwa mara ya kwanza tunapatana na wewe, make sure na subscribe, like, comment and I will appreciate for your support. Tupatane next time.